بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 Rabiu Thani mwaka 1439, baada ya kipindi kirefu kiasi cha takriban mwezi mzima, turudi tena kama kawaida katika darsa zetu, ikiwa ni wakati wa darsa ya kitabu Sifatu Umrati Nabii sallallahu alaihi wasallam ambacho tulikianza kabla ya kukatiza darasa kwa sababu ambazo zafahamika. Kitabu cha mwandishi Abdullah ibn Ahmad Al-Iryani. Tulifikia katika masala yanayofungamana na al-ihram, ikiwa tuliacha mahdhuratihi au mahdhuratuhu, yale mambo ambayo yamekatazwa, almamnuat allati takunu bisabab al-ihram, yale mambo ambayo yamekatazwa kwa sababu ya ihram. Kuna mambo ambayo yamekatazwa na katazo lile laingia kwa waume na wake, na kuna yale ambayo yamekatazwa mtu akiingia katika hali ya ihram kwa wanaume peke yao, na kuna yale ambayo yamekatazwa kwa wanawake peke yao. Lakini mwanzo akagusia na kutaja yale ambayo ni mushtaraka baina dhukur wal inath, bimaana wameshirikiana katika makatazo haya kuwa hawafai kuyafanya waume kwa wake. La kwanza, izalatu sha'ri ra'si, izalatu sha'ri ra'si, liqawlihi ta'ala ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله, wala msinyoe vichwa vyenu. Ni katazo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kutokamana na kitendo cha kunyoa vichwa, hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka wanyama hao wafike machinjioni mwao, bimaana mpaka mtakapofanya nini, mtakapochinja, au mpaka mtakapofikia, afwan, mpaka mtakapofikia siku ile ambayo mtakuwa ni wenye kuchinja na kunyoa na vinginevyo katika vile ambavyo hufanywa katika haji, hasa katika siku ngapi? Siku ya 10. Faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Faman kana minkum maridan, na yote atakayekuwa mgonjwa, au bihi adhan min ra'sihi, au ana vya kumuudhi kichwani mwake, fafidyatun, basi atoe fidia, min siyamin au sadaqatin au nusuk, kwa kufunga au kwa kutoa sadaka au kuchinja mnyama. Kwa hivyo tumekatazwa kunyoa mpaka tutakapomaliza ibada zetu. Ikiwa ni umra, kile kinachomaliziwa katika umra nini? Ni kunyoa. Ikiwa ni haji, ikifikia tarehe 10 yaumun nahar, pale ndio watu hunyoa, huchinja, na wengine hufanya tawafu ifadha, ingawa si lazima katika siku ile, na yale ambayo Ameamrisha na kuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haji yake. فمن احتاج إلى حلق رأسه لضرر أو مرض فله ذلك وعليه الفدية. Yoyote ambaye atalazimika, mempelekea dharura kunyoa kichwa chake kwa sababu ya madhara au maradhi, basi sheria imemruhusu, lakini wa alayhi alfidya bila khilaf. Hakuna khilaf baina ulama kuwa atalipa fidia lilaya, sababu hii aya tuliyosoma. Na fidia ni khiari baina ya kufunga au kutoa sadaqa au kuchinja mbuzi au kondoo, kuchinja mnyama. وفي صحيح البخاري ومسلم عن كعب بن عجرة قال أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية وأنا أوقد تحت قدر لي برمة لي والقمل يتناثر على وجهي. Huyu sahaba Ka'b bin Ujra alikuwa na chawa wengi sana katika kichwa chake, ikawa mpaka wapukutika katika uso wake. Kwa Mtume sallallahu akaja kumtembelea, akamuona wale chawa wamekuwa wengi mpaka washuka kwenye nini, uso wake. Faqala ayudhika hawamu ra'sika, hawa wadudu walioko juu ya kichwa chako, yani hawa chawa wakuudhi. Na tufahamu kuwa mtu akiwa na nywele ndefu ni ngumu sana wale chawa kuweza kuwaondoa mpaka kufikia katika hali ya nini, ya kunyoa zile nywele, ndio mtu aweze kuwaondoa wale chawa. Huyu sahaba alipoulizwa ile swali, qala qultu na'am, nikamwambia ndiyo ya Rasulullah. Qala fahliq wasum thalathata ayamin au at'im sittata masakin au insuk nasikatan. Mtume sallallahu alayhi akamwambia basi nyoa na ufunge siku tatu, au lisha maskini sita, au uchinje kichinjo. Na hapa kinachokusudiwa kichinjo ni mbuzi au kondoo. Kwa hivyo jambo la kwanza katika yale ambayo yamekatazwa kwa waume na wake katika ihram au hali ya ihram ni kukatazwa kunyoa nywele za kichwa. Na hapa pengine mtu aweza kuuliza, je, yaingia nywele za bakia ya mwili wake? Kwa mfano akanyoa nywele za sehemu zake za siri kwa mfano, je, hukumu yake itakuwa ni mfano wa hii? الصحيح أن هذا الحكم لا يشمل بقية شعور البدن كما قال ذلك ابن عثيمين رحمه الله تعالى. قول صحيح ni kuwa nywele hapa haiingii isipokuwa nywele za nini, za kichwa. Wala tahliqu ruusakum, ingawa yakatazwa kwa mtu kunyoa sehemu yoyote nyingine ya mwili wake, isipokuwa hatuwezi kuibebea hii hukumu tukaipeleka kila mahali hukumu hii, isipokuwa katika nywele za nini, za kichwa, kama alivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi katika Sharh Al-Mumti'. Pili, atibu, manukato. Na katazo hili bil ijma', kwa ijma' hakuna ikhtilaf. لحديث ابن عباس رضي الله عنهما في صحيح البخاري وصحيح مسلم في قصة المحرم الذي وقصته ناقته فمات. حديث ابن عباس رضي الله عنهما katika Bukhari na Muslim, katika kisa cha yule sahaba aliyekuwa ni muhrim, ngamia wake akamwangusha kafariki. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu katika kuamrisha kumtayarisha Maiti akasema wala tumissuhu bitibin wala tukhammiru ra'sahu. Kwa hivyo akakataza kumtia manukato maiti yule, na pia akakataza kumfunika kichwa. Ashahida hapa ni kuwa Mtume sallama amekataza kumgusa na manukato kwa sababu bado yuko katika hali ya nini, ihram, na atafufuliwa siku ya kiyama akiwa yualeta nini, talbia. Alikufa akiwa bado yuko katika ihram. Thalithan, lubsul quffazaini, kuvaa gloves zile, kuvaa gloves katika mkono. Kiswahili gloves mnazihitaji? Hakuna mtu yajua, sio? Basi twendeni pamoja hivi, kuvaa gloves. Gloves ni Kiingereza, lakini maadamu yaeleweka alhamdulillah. Twende mbele. لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في صحيح البخاري ولا تنتقب المرأة المحرمة ولا havai niqab, mwanamke aliye katika nini, ihram, wala talbasul quffazaini, wala havai zile gloves. والحديث الصريح في تحريم القفازين على المحرمة، ونقل بعضهم الإجماع على تحريمه على المحرم أيضا. Hii hadithi iko wazi juu ya uharamu wa kuvaa gloves kwa mwanamke aliye katika hali ya ihram, na baadhi ya wanawavyuoni wakanukuu ijma' kuwa pia waume jambo hili wamekatazwa. Na kukatazwa kuvaa niqab kwa mwanamke haijamaanisha kuacha uso wake wazi mbele ya waume ambao ni ajanib, haijamaanisha hivyo, bali akikutana mbele yake na waume ambao ni ajanib atatumia ile ile jilbab aliyovaa kufanya nini, kujifinika uso wake mpaka wale wanaume watakapoondoka atawacha. Kile kilichokatazwa ni kule kuivaa ile niqab. Rabi'an, alkhitbatu wa 'aqdu nikahi, kuposa au kufunga ndoa haswa. Mambo haya mawili yamekatazwa ikiwa mtu yuko katika hali ya nini, ya ihram. لحديث عثمان رضي الله عنه في صحيح مسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب. Mtume صلى الله عليه وسلم asema haoi aliye katika ihram, bi maana mwanamume haoi, wala yunkahu, na ikiwa ni mwanamke pia haolewi akiwa katika hali ya nini, ya ihram. Wala yakhtubu, na pia haposi yule aliye katika nini, ihram. Kaona binti wa fulani ama kamuona fulani ana binti, kama basi nimekuja kuleta uposi bwana, namtaka huyu binti. Ama hujakutana naye yule bwana, ulikuwa una salamu zako kama hizo, ukakutana naye huko, mko katika hali ya ihram, mwambia basi ilikuwa tuje kwako lakini tulighafilika au hatukupatana kule nyumbani, kwa hivyo ndio ilikuwa tuleta uposi hivi. La, haijuzu. Au kusema kuwa basi tufungishe ndoa kabisa, pia haijuzu mpaka atakapotoka katika nini, hali ya ihram. Khamisan, aljima'u wa muqaddimatuhu, tendo la ndoa na vitangulizi vya tendo la ndoa. Tendo la ndoa na vitangulizi vya tendo la ndoa. Liqaulihi ta'ala fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Rafath ikafasiriwa kuwa ni tendo la ndoa, yani aljimaa katika hali ya ihram haijuzu tendo la ndoa. Wala fusuqa wala jidala fil hajj, na ufisqi uovu pia haujuzu kufanya kila wakati na zaidi ukiwa katika nini, ihram. Wala kujadiliana kwa batil, Katika haji. Sadisan saidul barri, qawlihi ta'ala la taqtulu as-sayda wa antum hurum. Haya makatazo yako wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuwinda wakati mtu yuko katika hali ya nini? Ihram. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم. Kwa hiyo ikiwa utaua mnyama kwa mfano swara, utachinja nini? Mbuzi, tena umchinje haram kule Makka, hadiyan baligha al-Ka'bati au kafaratun ta'amu masakina au adlu dhalika siyaman. Sasa ikiwa ukupata kile kichinjo, kuna kulisha maskini au kufunga mfano wake siku zile, atafunga badala ya nini? Ya kuchinja. Ikiwa ameshindwa kuchinja kulisha maskini, basi atafanya nini? Atafunga, au adlu dhalika siyaman, badala yake atafunga. وقال تعالى وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Allah amewakataza kuwinda viwindo vya bara, bimaana vya nchi kavu, maadamu mko katika hali ya nini? Ya ihram. Na hapa kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kuwinda vya baharini, vya majini. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara. Baada ya kuhalalisha vile viwindo vya baharini akasema wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Ingawa kitendo hiki kwa sasa sidhani ni ngumu, ni makatazo yako, lakini ni ngumu kupata kiwindo mtu akatafanya nini, atakwenda kuwinda. Kama kwa mfano kutokea swara au kutokea mnyama yule punda milia kwa mfano, ni nadra sana. Hatusemi kwa liwezekani, katazo lipo pale pale, lakini ni nadra sana kutokea jambo kama hilo. Wakadhalika tahrumu al-i'anatu ala saidihi, kadhalika ni haramu kusaidia katika kumwinda yule mnyama, au dalalatu ilayhi biisharatin wa nahwiha, au kuwaonyesha. Tuseme kwa mfano kuna mtu ambaye si muhrim yuko pale na nyinyi, basi mimi siwezi kumuua yule kwa sababu ni katika ihram, yule wamona, nenda basi wewe kafanya ile shughuli hii, haijuzu. Kwa hiyo si wewe wala kumuongoza mtu katika sehemu aliyopo yule mnyama kwa mfano. لحديث أبي قتادة رضي الله عنه في صحيح البخاري وصحيح مسلم قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كنا بالقاحة فمنا المحرم ومنا غير المحرم. هنا masahaba walitoka pamoja na Mtume sallam wakafika sehemu inayojulikana kama Al-Qaha, ikawa katika wao kuna wale ambao ni muhrimin na kuna katika wao ambao hawako katika hali ya nini, ya ihram. Idh basurtu bi ashabi yataraawna shay'an fanadhartu fa idha himaru wahshin faasrajtu farasi wa akhadtu rumhi. Asema mara taamaki hivi ghafla nakuta wenzangu watizama tizama kitu, nikitizama nakuta pundamilia katika sehemu kama hii. Pengine watu waweza kuuliza kule bara Arabu kweli kuna pundamilia? Wapo kweli. Kabla ya kuvunjwa ile njia ambayo yaitwa Suez Canal, kama sikukosea njia yaitwa jina hilo, ambayo iko Misri pale, ilikuwa imeshikana na bara Arabu, kisha ikavunjwa ili kufanya sahari watu kupita na nini na meli pale, biashara ziwe sahari. Ilikuwa mwanzo kumeshikana. Kwa hiyo wanyama walikuwa wakitoka Afrika wakifanya migration waita, wakigura katika nyakati za mwaka, wakivuka mpaka bara Arabu kisha wakirudi. Ilivyovunjwa ile ikawa ile migration imekwisha, hawezi tena kuvuka bahari. Lakini walikuwepo simba, walikuwepo swara, na mpaka leo swara wako, Walikuwepo hawa pundamilia na wengine walikuwepo tangu siku hizo. Kwa hivyo wakamuona yule pundamilia, akachukua farasi wake akamtayarisha, akachukua mkuki wake, yeye kwa sababu alikuwa hayuko katika nini? Ihram. Thumma rakibtu fasaqata minni sawti, nikipanda juu kile kifimbo cha kumchapa yule mnyama kikaanguka. Faqultu li ashabi wa kanu muhrimin, nikawaambia wale wenzangu walikuwa katika ihram, nawiluni saut, hebu nisaidie na hiyo fimbo hapo chini, saidieni na hiyo fimbo ili asishuke kwenye farasi. Faqalu wallahi la nu'inuka alayhi bishay'in, kwamba wallahi hatukusaidii na chochote katika kumwinda yule mnyama, sisi tuko kwenye nini? Ihram. قال فنزلت فتناولته ثم ركبت فأدركت الحمار من خلفه وهو وراء أكمة فطعنته برمحي فعقرته. Asema nikapanda juu ya farasi wangu nikaenda nikamdiriki yule punda milia, yuko chini ya kama sehemu hivi imenyanyuka, yuko chini, nikampiga na mkuki wangu nikamwangusha. Jamaa akamwangusha. Faataitu bihi ashabi, kawaletea wenzangu nyama. Faqala ba'dhum kuluhu, wengine wakasema kuleni. Waqala ba'dhum la ta'kuluhu, na wengine wakasema la, tusimle kwa sababu sisi tuko kwenye haram. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أمامنا فحركت فرسي فأدركته، na alikuwa mtume صلى الله عليه وسلم yuko mbele yetu, nikamhariki yule farasi wangu nikakimbia mpaka kwa mtume صلى الله عليه وسلم. Faqala huwa halal fakuluhu, mtume sallam akamwambia ni halali kuleni. Wa fi riwayatin qala sallallahu alaihi wasallam hal minkum ahadun amarahu au ashara ilayhi bishay'in, je, kuna yoyote katika nyinyi ambao ni muhrimin aliyemwamrisha aende akamuinde huyu mnyama au alimsaidia na chochote kile? Qalu la. Masahaba akamwambia la. Qala fakulu ma baqiya min lahmiha, kuleni kile kilichobakia katika nyama yake. Wakadhalika yahrumu aklu ma sadahu alhalal liajli almuhrim, pia ni haramu kula kile alichokiwinda yule ambaye yuko halali kwa ajili ya yule ambaye nani ni muhrim. Kiufupi, ikiwa yule mnyama ulisaidia wewe katika kumwinda yule mnyama au amewindwa kwa ajili yako, itakuwa ni haramu sasa kwa wewe kufanya nini? Kumla mnyama kama yule. لحديث الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنه في صحيح مسلم أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi pundamilia akiwa sehemu inayoitwa Abwa ama Waddan. Faradda alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi akamrejeshea, yani akamrejeshea As-Sa'b ibn Jathama, akamrejeshea ile zawadi yake, bimaana akaikataa, sababu aliwinda kwa ajili ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala falamma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma fi wajhi qala, Mtume sallam alipoona kama uso wangu umebadilika, nimeona vibaya kwa kuikataa ile zawadi, akasema innama lam naruddahu alayka illa anna muhrimun, hatukurejeshea hii zawadi yako ya huyu mnyama uliyemuinda isipokuwa kwa sababu sisi tuko kwenye nini? Kwenye ihram. وفي صحيح البخاري وصحيح مسلم واللفظ له عن مسلم عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أهدى الصعب بن جثامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم حمارا أو حمار وحش. الصعب بن جثامة alimpa zawadi Mtume صلى الله عليه وسلم nyama ya punda milia, wa huwa muhrimun faraddahu alayhi, akiwa katika ihram Mtume صلى الله عليه وسلم akamrejeshea. وقال لولا أننا محرمون لقبلناه منك, لو kama sisi hatuko katika ihram tungeikubali zawadi yako na kumla wewe mnyama, lakini tuko katika nini? Ihram. وهذا هو الصحيح من أقوال أهل العلم.
Jam'an baina al-adilla, na hii ndiyo kauli sahihi kuwa ni haramu kula kile kilichowindwa na aliye halali kwa ajili ya muhrim. Jam'an baina al-adilla, wa ilayhi dhahaba al-jumhur, jumhur ulama wakaenda kwa kauli hii, ndio tarjih Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullah alayhima na wengineo katika wanaovyuoni, kuwa ikiwa yule mnyama atawindwa kwa ajili ya muhrim itakuwa ni haramu kwake yeye kumla mnyama kama yule, ingawa ikiwa amewindwa tu si kwa ajili yao, kama tulivyoona katika hadithi iliyopita, kisha akaletewa ile nyama, ni halali kuila ile nyama. Ikiwa hakuchangia kwa chochote, wala yule bwana hakufanya kwa ajili yao, basi aweza kufanya nini? Kula katika mnyama kama yule, kama tulivyotaja hapa mwanzo. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.